Moja ya mjadala mkubwa sana ambao umezua maswali mengi ambao ameshindwa kujibiwa na watu wengi ni rangi halisi ya Yesu Kristo. Watu wengi wamekuwa na hamu ya kujua uhalisia unaoendelea, lakini kumekuwa kuna tofauti kubwa sana ya mtazamo kutoka katika tamaduni mbalimbali, kutoka katika picha mbalimbali na kutoka katika viashiria mbalimbali vya kihistoria, vya kitamaduni, na linafanya watu wengi washindwe kujua uhalisia wa rangi. Inawezekanaje binadamu wa kwanza, watu mbalimbali wa zamani kabla hata Yesu wanajulikana rangi zao, wanajulikana hata urefu, wanajulikana taarifa mbalimbali ambazo ni za kiundani, lakini moja ya mtu maarufu ambaye ni Yesu Kristo amekuwa haijulikani sana kuhusu rangi yake, na imekuwa wengine wanahisi inafichwa, wengine wanajua uhalisia, na wengine wamebaki katikati wakiwa hawajui kinachoendelea. Sasa leo tutaangalia kupitia njia za kihistoria, kiachiolojia na kielimu. Nitakupa marejeo mbalimbali ya moja kwa moja kutoka kuanzia karne za mwanzo kabisa mpaka leo yanavyoelezea rangi ya Yesu Kristo. Nitakupa ushahidi ambao wewe ndugu mtazamaji, baada ya hii video wewe mwenyewe utatengeneza mtazamo wako binafsi. Kwa wengine inaweza ikaleta mshangao, kwa wengine inaweza ikaleta maswali zaidi, na kwa wengine watasema ndiyo, kweli hiki kitu kipo katika uhalisia. Kwa hiyo Yesu ni mtu ambaye amepata umaarufu mkubwa kwa kuwa kiongozi, nabii, mtume na hata mwalimu katika dini mbalimbali hasa Uislamu na Ukristo, lakini pia amekuwa akijadiliwa na wanahistoria mbalimbali kwa kuwa na mafundisho, lakini pia Gnosticism na katika dini mbalimbali. Lakini leo hatutoangalia kwa sababu tutatazama tu jinsi ambavyo rangi yake ilipokuwa. Kwa hiyo kitu ambacho tuna uhakika sana ni kwamba Yesu aliishi katika eneo la Judea mnamo karne ya kwanza, na eneo hili lilikuwa na watu wa asili mbalimbali ambao ni Waisraeli wa Kiyahudi. Kwa hiyo ili kusudi tujue Yesu rangi yake, tunaangalia tabia za muonekano wa kawaida za mtu wa Mashariki ya Kati, ambao ni Palestina na Israeli. Lakini ndugu mtazamaji, usidanganyike na data ambazo zinaonekana sasa hivi. Waisraeli ambao unaona sasa hivi katika nchi ya Israeli na Wapalestina, wale ni wahamiaji. Wale ni wahamiaji na walikuwa ni watu ambao wana chembe au vinasaba vya Khazar, wanaitwa Khazarian. Wale ni watu ambao walikuwa wamebatizwa katika dini ya Kiyahudi, lakini sio Wayahudi halisi, na nitakuoneshea kupitia mifano mbalimbali kwa sababu hii ya leo tunajadili kuhusu rangi ya Yesu, lakini siku nyingine kama ukikomenti na mkionesha hamu au hamasa, tutajadili kuhusu Israeli nzima, jinsi gani ambavyo Wayahudi wa sasa hivi waliingiaje na mpaka leo wanakuaje kwamba wanaitwa Wayahudi lakini sio Wayahudi, na nitakupa viashiria mbalimbali. Na ushahidi wa leo mimi ninawapa, sitoi ushahidi katika nchi za Afrika, natoa ushahidi katika nchi za Ulaya. Ushahidi mwingi nitakupa katika nchi za Ulaya na nitakupa marejeo kutoka vyanzo mbalimbali kutoka karne ile ya kwanza. Kwa hiyo tutaanza, sitopangilia, nitatoa mifano ambayo ni randomly, kwamba sitopangilia kutoka moja mpaka ngapi, bali nitakupa mifano mbalimbali ili wewe uweze kuelewa nini na nini kinachoendelea. Ushahidi namba moja, naweza nikatoa ushahidi wa kiarkeolojia. Kuna msanii na sio msanii, ninaposema msanii namaanisha professional, yani namaanisha ni mtu ambaye ni profesa kabisa, Richard Neave. Huyu alikuwa sio alikuwa ni mbunifu na mbobezi katika masuala ya forensics. Forensics ni sanaa ya kuangalia vyanzo mbalimbali ukiwa unatumia mifupa na vitu mbalimbali katika mwili wa kibinadamu ili kujaribu kutengeneza data kamili. Kwa hiyo hizi ni data za anthropolojia na kihistoria ili kuunda picha upya. Kwa hiyo huyu Neave alishangaza dunia nzima kwa kufanya kitu kinaitwa facial reconstruction, ambayo ni kujaribu kutengeneza picha kwa kutumia data ya mifupa aliyoiangalia kupitia mji wa Judea. Kwa hiyo Richard Neave, na hiki kitu kiliangaliwa, kiliwekwa hadi BBC kabisa. Kama unavyoona, hiyo ndio sura ambayo ilipostiwa na BBC, British Broadcasting Corporation, ambayo ni shirika la habari la Uingereza, sio Tanzania, ni Uingereza. Kwa hiyo Richard Neave alikusanya data mbalimbali akishirikiana na wanasayansi wengine wakiangalia na kujaribu kuangalia kwamba Yesu alikuwa na rangi gani kulingana na mifupa ambayo ilipatikana na data mbalimbali ambazo zilipatikana mji wa Yudea. Lakini cha kushangaza, rangi iliyopatikana na uso uliopatikana sio uso ambao unaonekana katika picha mbalimbali zinazosambazwa na kanisa la Roma na picha mbalimbali zilizosambaa pamoja na movie au tasnia ya maigizo iliyosambaza kwa Yesu ni mweupe. Hii ndio picha ali construct Richard Neave. Na hii picha kama unavyoona, huyu mtu sio mtu mweupe, huyu sio mzungu, bali ni mtu mweusi akiwa na dark skin au rangi nyeusi. Hiyo ndo sifa ya kwanza, na unaweza ukarejea ukamwangalia Richard Neave na unaweza ukaangalia kuna watu mbalimbali, Reface of Jesus, kuna John Dominican Crossan, kuna William Lane. Kwa hiyo hii ni uchunguzi ambao umefanyika kwa watu mbalimbali, na hao wote ni wazungu, na wakaja wakapata marejeo kwamba Yesu hakuwa mzungu bali alikuwa ni mtu mweusi, na Wayahudi ni watu ambao walikuwa ni weusi na sio wazungu. Hii unaweza ukaangalia inaitwa Facial Reconstruction of Jesus, the Scientific Reconstruction of the Face of Jesus. Hiyo ni Richard Neave. Na tunaweza tukaangalia pia marejeo mbalimbali ya vyanzo au marejeo ya vyanzo vya Biblia na taarifa za kihistoria, na tunaangalia watu ambao walikuwa na nukuu Biblia katika karne za mwanzo. Hawa watu mfano wao ni Tertullian, watu ni wa Origen, na wanadhani kwamba muonekano wa Yesu haukuwa tofauti sana na Waisraeli wengine wa wakati huo. Na hawa watu naongelea ni wale watu wa karne ya kwanza na ya pili, zile karne za mwanzo kabisa, naongelea miaka 100 au 200 baada ya Yesu, sio miaka 2000 au 1000, ni miaka 100 au 200, ile miaka ya mwanzoni kabisa. Na hawa watu wamejaribu kuonesha kwamba Yesu hakuwa mweupe, bali alikuwa ni mweusi. Na watu wengine naweza nikakupa marejeo ya hapa hapa tukicheza kwenye New Testament au Agano Jipya, tukiangalia watu kama Jack Finegan na tukiangalia mwanahistoria mzuri sana na amekuwa nikinukuliwa na kutumika kama vyanzo na wanahistoria sasa hivi, maprofesa na madokta, ma PhD wanamtumia. Huyo si mwingine bali ni Flavius Josephus. Huyu ni mwanahistoria ambaye aliweza kunukuu historia nzima ya Wayahudi na kumdumbukiza mule hata Yesu kwa kuelezea tabia zake na mifumo yake. Na katika vyanzo vya Flavius Josephus kama documentary ya The Jewish War inaonyesha kwamba Wayahudi kama Wayahudi hawakuwa watu weupe bali walikuwa ni watu weusi. Na ukitaka ujue hivyo ni kwamba hawa watu hawaelezi kwamba eti Wayahudi hawakuwa weupe bali walikuwa weusi. No, yana maana katika muda ule ilikuwa inajulikana kidunia nzima kwamba Wayahudi sio watu weupe. Kila mtu anajua kabisa Wayahudi walikuwa ni watu weusi. Kwa Flavius Josephus ni mmoja wa wanahistoria ambao wamejaribu kuonesha kwamba Yesu kama Yesu hakuwa mweupe bali alikuwa ni mweusi. Vyanzo vingine na ni vya kushangaza kabisa, utacheka ndugu mtazamaji, ni museums. Ni museums au makumbusho ya kitaifa ya nchi mbalimbali ambayo inaonyesha sanaa mbalimbali zinazoonyesha rangi ya Yesu. Utashangazwa kwa sababu mifano ambayo nitakupa ni mifano ambayo ipo katika makumbusho ya kitaifa ya nchi kubwa ambazo wewe mtazamaji unazijua, lakini ulikuwa hujui kwamba kuna makumbusho ya namna hii, na anaonyesha rangi ya Yesu. Makumbusho ya Vatican. Makumbusho ya Vatican yanajumuisha sanaa za Kikristo ya awali. Kama ukiangalia hapa picha mbalimbali za mapambo na michoro ikionyeshwa katika catacomb zinazoonyesha sifa za Yesu kuwa mtu mweusi. Kwa nini hii michoro ni ya kizamani imewekwa hapa ikionyesha Yesu sio ni mweusi? Jiulize wewe mwenyewe. Na haya makanisa na hizi data zinazokusanywa na michoro, sio michoro ya miaka hii, ni michoro ya miaka ile, karne za pili, za tatu, za nne, za tano, zile karne za mwanzo, ikionyesha sifa kwa Yesu alikuwa ni mtu wa rangi nyeusi. Makumbusho ya Vatican kama unavyoona, makumbusho ya Museo Nazionale di Ravenna ambayo ni Italia, hapo ikionyesha rangi ya Yesu. Tukiangalia pia makumbusho ya Ugiriki, makumbusho ya Byzantine na Kikristo. Byzantine ni kanisa la Katoliki ya Magharibi na ndio chimbuko la Biblia. Vitabu vya Biblia New Testament vimeandikwa katika Kigiriki, ndio vimetokea kule katika Byzantine ya Ugiriki, na mkusanyiko mkubwa wa sanaa Byzantini ikionyesha picha za mapema Kristo kuwa na sifa ya mtu mweusi. Kama unavyoangalia makanisa mbalimbali, hata hiyo picha inayoonyesha makanisa ya Urusi, makanisa ya Ugiriki na makanisa ya nchi mbalimbali za Afrika, za Ulaya ya Mashariki, ikionyesha picha ya Yesu akiwa na rangi nyeusi. Kwa hiyo kuna Russian Museum au makumbusho ya Urusi inaitwa The State Tretyakov Gallery ambayo ipo Moscow pale Urusi, ambao Moscow ni mji mkuu wa Urusi. Hii makumbusho inaonyesha picha mbalimbali ya Russian Orthodox iconography. Orthodox ni Katoliki ile ya mwanzoni, kabla hata hii Roma hujaona hii Roman Catholic, sio ya Kristo wa mwanzoni. Orthodox Christianity ndio Wakristo wale wa karne kabisa ya kwanza, na hawajabadilisha hata chembe ya dini yao, wakiwa wamehifadhi mpaka leo. Hii museum inaonyesha picha mbalimbali na muonesha Yesu akiwa na rangi nyeusi. Kama unavyoona pia kwenye museum au makumbusho ya Ugiriki ya Benaki hapo Athens Ugiriki, inaonyesha Yesu na Wayahudi mbalimbali wakiwa na rangi nyeusi. Lakini pia makumbusho ya Israeli, makumbusho za Israeli pale inaonyesha picha mbalimbali za kiarkeolojia ambayo inaonyesha Wakristo wa mwanzoni kabisa ambao wanaonyesha kwamba walikuwa na rangi nyeusi. Huwezi ukazungumzia Ukristo hata siku moja bila kuiongelea Ethiopia. Ethiopia ni nchi ambayo ndio ya kwanza kuwa Kristo kabla hata nchi yoyote ya Ulaya. Kwa hiyo katika makumbusho ya Ethiopia, Addis Ababa, inaonyesha traditional au zile tamaduni za mwanzo kabisa za picha na sanaa ya Kikristo, ikionyesha watu wa Ethiopia ambao wanaonyesha rangi nyeusi, na urejea kabisa kwamba Waethiopia ndio watu wa kwanza kabisa katika Ukristo, ukiacha Wayahudi wale wa mwanzo. Usiongelee Wayahudi hao unaona wazungu, hapana, ni Wayahudi hao wa mwanzo. Pia huwezi kuongelea Ukristo bila kuiongelea Misri. Misri imekuwa ikizungumziwa sana kwenye Biblia kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Waisraeli walikuwa wametekwa na Wamisri. Wamisri wenyewe na mafarao hawakuwa ni watu weupe. Hii ni propaganda ilizosambazwa sasa hivi. Kwa hiyo katika museum au makumbusho ya museum ambayo ni Coptic Museums iliyopo Cairo, Egypt au Misri, inaonyesha Yesu akiwa na rangi nyeusi na Wakristo mwanzoni kuwa na rangi nyeusi. Kuna vyanzo vingi Hispania, Museu Nacional de Art de Catalunya iliyopo Barcelona inaonyesha picha mbalimbali za early Renaissance ambao zingine zikionyesha Yesu akiwa na rangi na Wakristo mwanzoni wakiwa na rangi tofauti tofauti. Lebanon, the National Museum of Beirut, Beirut Lebanon, inajumlisha mjumuiko wa sanaa mbalimbali za Kristo ambayo inamuonesha Yesu akiwa na rangi mbalimbali ikiwemo rangi hiyo nyeusi. Sasa basi twende sasa katika kiini pia.
Alafu hapa utajiuliza pia, kama unavyoona mifano inazidi kumwagika, mifano ambayo sio ya Afrika bali mifano ambayo ni ya uzunguni, tukiacha Ethiopia na Cairo. Ehe. Sasa kuna marejeo mbalimbali yakionyesha wanasanaa wa mwanzoni kabisa ambao wanaheshimika katika nchi mbalimbali ikiwemo Ugiriki, wakionyesha rangi ya Yesu kuwa nyeusi. Kuna mchoraji anaitwa Theophanes the Greek au Theophane Mgiriki. Alikuwa ni iconographer au mchora picha ambaye picha zake zimewekwa katika makanisa ya Moscow na Ugiriki na yanaheshimika mpaka leo. Hii staili yake ilikuwa inajumuisha style ya Byzantine ambayo nimekuambia Byzantine ni ile sanaa ya Ulaya Mashariki ya zamani kabisa ya karne za mwanzo. Katika staili hii Theophanes the Greek picha zake zinaonesha akiwa amechora Yesu kuwa na rangi nyeusi kama unavyoona picha hizo hapo. Na mwingine anaitwa Dionysius, huyu ni figa ya Urusi, naye akuwa amechora picha za Yesu na Kristo wale mwanzoni wakionyesha kuwa na rangi nyeusi. Huyu Theophanes the Greek ni sijatoa muda, alikuwa anaishi katika karne ya 14, alikuwa yupo katika miaka 1300 ambayo hizi picha na maana za miaka 700 iliyopita, na Dionysius vivyo hivyo akiwa ameonyeshwa katika picha hizo katika karne ya 15 ambayo ni miaka 1400 mpaka 1500. Andrei Rublev huwezi ukamtoa katika picha, katika sanaa ya Ukristo. Andrei Rublev naye amekuwa amechora picha mbalimbali na zingine. Moja mapicha maarufu kabisa ambayo inaonyesha Wayahudi wa mwanzo kwa nyeusi ni hii hapo, inaitwa The Trinity au Utatu Mtakatifu. Japo picha yenyewe inaitwa Utatu Mtakatifu, lakini picha yenyewe hiyo picha unaona watu watatu ni katika Agano la Kale, Ibrahimu alipotembelewa na malaika watatu ambao baadaye malaika walihusika katika kuangamiza mji wa Sodom na Gomora. Andrei Rublev anaonyesha watu watatu wakiwa ni weusi. Na katika Christology au katika mjumuiko wa falsafa ya Kikristo, Agano la Kale, wale zile sehemu zote unazoona kwamba wameonyesha Mungu akaonana na Musa uso kwa uso, Mungu akashuka akaonana na Ibrahim hata ya kuja katika mwili. Kwa hiyo Mungu akiwa alikuwa akinena na manabii na alikuwa akiwatokea watu anazungumza nao. Kwa hizi picha zinaonyesha kwamba Kristo alikuwa anakuja katika mwili katika rangi ya Wayahudi au Wayahudi wale wa mwanzo au Waebrania wakiwa na rangi nyeusi. Kuna wanasanaa wengine kama Kirill Ulanov karne ya 16 ameonyesha picha mbalimbali zikionyesha rangi nyeusi. Prokhor of Gorodets au Prokhor wa Gorodets ambaye ameonyesha picha mbalimbali zikionyesha sanaa ya rangi ya Yesu kuwa nyeupe, kuwa nyeusi na sio. Kwa hiyo ukijumlisha hivi vitu vyote kwa pamoja unakuja kuona kwamba hii mifano inajumuisha kwamba karne za zamani, karne za mwanzo, ilikuwa hili sio mjadala, yani haukuwa mjadala kwamba eti Yesu alikuwa na rangi. Hapana, yani kila mtu katika miaka hiyo ya kale, nchi mbalimbali zinazopakana na Israeli zilikuwa zinajua kabisa kwamba Waisraeli sio wazungu, walikuwa wanajua Waisraeli ni watu ambao ni weusi, kama unavyoona picha mbalimbali. Mifano ni mingi, ndugu mtazamaji, ambayo inaonesha picha mbalimbali kama unavyoona hapo katika makumbusho ya sanaa mbalimbali. Hayo makumbusho yapo Afrika, yapo Urusi, Ugiriki, nchi mbalimbali, ikionyesha Yesu na Wayahudi wa mwanzo kuwa watu weusi. Richard Neave nimekupa mfano hapo ambao hadi BBC wenyewe wamechapisha hiyo nakala na kukiri kwamba kweli rangi ya Yesu haikuwa mweupe. Sasa hii rangi ya Yesu hii mweupe ilitoka wapi? Kuna kipindi katika historia kinaitwa Renaissance period. Hiki ni kipindi ambacho kulikuwa kuna falsafa ya kujaribu kuwa na uwazi na ilikuwa ni kipindi ambacho sanaa ilikuwa ikitiliwa sana mkwazo na kila mtu akawa anajaribu kujiexpress au kutoa mtazamo wake katika jambo mbalimbali. Hii swala lilianzia Italia. Sasa Italia kuna mtu maarufu sana katika sanaa anaitwa Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci alikuwa akihusika moja kwa moja katika kuchora picha mbalimbali zikionyesha rangi ya watu mbalimbali, ikiwemo picha zake maarufu ya Mona Lisa, picha yake ya The Last Supper, au ikionyesha kama unavyoona hiyo ni Leonardo da Vinci alichora kwa mtazamo wake yeye ile chakula cha mwisho ambacho Yesu alikula na wanafunzi wake, akamega mkate na akanywa na divai na kugawanya. Hiyo ndio na sasa Andrei Rublev ndio alikuwa amehusika moja kwa moja katika kuchora picha ambazo sasa hivi zinasambaza katika sebule za watu ikiwemo wa Tanzania, zikimuonesha Yesu akiwa ni mzungu, ana pua nyembamba ndefu, ana sura nzuri. Hiyo sio picha halisi. Ilikuwa imechorwa na Leonardo da Vinci ambaye ni Muitalia na hana uhusiano wowote na Wayahudi. Kwa hiyo alichora kulingana na yeye mwenyewe anavyoitaka, na vyanzo mbalimbali vikieleza kwamba alitoa inspiration au aliigizia na kutoa ile motivation kutoka kwa mtu aitwaye Cesare Borgia ambaye alikuwa ni mtoto wa Pope Leo. Huyu Cesare Borgia ndo na inasemekana Leonardo da Vinci alikuwa na uhusiano naye. Cesare Borgia alikuwa ni mtoto wa Papa Leo, na alikuwa ni mtoto wa nje kabisa, na alikuwa ni mtu ambaye anasifika kwa anasa, pesa na uuaji. Kwa hiyo Leonardo da Vinci ndo alichora hii picha. Hii picha unayoiona inasambaza duniani inatoka moja kwa moja katika uchoraji wa Leonardo da Vinci ambaye watu walikuwa wanadhania ni Yesu, lakini si Yesu, bali ilikuwa ni picha ya Cesare Borgia, na ndio ikawa imepostiwa katika makanisa mbalimbali ya Roman Catholic na imesambaa mpaka leo. Kwa hiyo kama ukiangalia ni picha ambayo imezua mjadala sana, na hata ukiangalia vyanzo vyake inaonyesha kabisa kwamba huyu si mwingine bali ni Muitaliano ndo alichora picha na kujaribu kusema kwamba huyu alikuwa ni Yesu. Kuna pia picha ambayo ilipatikana Tennessee kule Marekani, inaitwa The Veil of Veronica, na ilikuwa ina chapa ya Papa kipindi kile, ikionyesha Yesu akiwa amechorwa katika kipindi kile akisulubiwa. Ni kile kitambaa kilichomfunika Yesu kinaitwa The Veil of Veronica. Kwa hiyo picha iligundulika kule Tennessee, na huyu mzungu hakuwa anajua kwamba alikuwa nayo sebleni mpaka baadaye akaja akaipata, na ilisambaa katika media mbalimbali likionyesha Yesu kuwa na rangi nyeusi kabisa na sio mzungu. Sasa katika nakala hizi mimi sipendagi niende katika masaa mengi ili kusudi nisikuchoshe ndugu mtazamaji, lakini kama umependa naomba usubscribe na uweze kucomment kama unataka hii mada iendelee. Naweza nikakuelezea kiukweli kabisa, naweza nikaongea hata masaa 4 nikakupa ushahidi mbalimbali kupitia vitabu mbalimbali. Sijataja vitabu, vitabu vipo vingi sana, mojawapo ni iko hapo kinachoonesha kitabu cha Russian Orthodox kinachoonyesha picha mbalimbali za Urusi za karne ya kwanza, na hiki kitabu huwezi amini wamekipiga bei kubwa ili watu wasiweze kununua, kinauzwa dola 1000 au milioni 2 na zaidi ya milioni 2 na laki nane au milioni 3 kabisa kasoro, kwa sababu dola imepanda. Kwa hiyo vitabu hivi kama hivyo vitabu kama vitabu vya Babylon vikionyesha Yesu kuwa na rangi nyeusi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaongeza za kwako ukajaribu kulifikiria hili swala kiujumla, kwamba kwa nini imani hii ya Kikristo na rangi ya Kristo katika picha za zamani inaonyesha alikuwa na rangi nyeusi, lakini picha za sasa hivi zinaonyesha rangi nyeusi, nyeupe. Kwa hiyo ndo unakuja kuona kwamba historia, anayeshikilia historia ni yule ambaye anashinda. Kwa yule mshindi ndo atatengeneza historia kwake, na hatuwezi tukakataa kwamba sasa hivi dunia inashikiliwa na mzungu. Kwa hiyo imekuwa ni tabia, mwenendo na tamaduni ya kujaribu kumweka Yesu kama mtu mweupe. Kwa hiyo movie mbalimbali za Hollywood, vitabu mbalimbali, Biblia zile zenye picha zinajaribu kumuonesha Yesu kama mtu mweupe, na wakati Yesu hakuwa mtu mweupe.
Kwa hiyo kama umelike hapa naomba ulike, kama umeipenda ndugu mtazamaji naomba ulike na usubscribe channel yetu, na tutaendelea. Kama unapenda utolewe ufafanuzi kuhusu mada nyingine, kama ni hii hapa unataka uelezewe viashiria vingine, unaweza uka comment hapo na ninaweza nikakuelezea kwa ushahidi mwingine. Asante.